Uko vizuri? Bwana Kisugu, mmeshinda leo, hongereni.
Ya, nimeshinda lakini bado nina kisununu katika nafsi.
Embe kisununu hicho kitoe.
Wakati naongea na waandishi wa habari siku ambayo Rais wa Dar es Salaam Young Africans alipocheza ninyi na waandishi wa habari, nilisema
Ulisema nini?
ni mechi za kimkakati. Na leo yale maneno yangu leo yamekuja kufanyaje?
Hizi za mwisho.
Kusadikika hapa. Ile mechi ya marafiki wa Engineer Hersi na nyinyi waandishi wa habari, Frank Komba alikuwepo. Leo Frank Komba ndo mtu ambaye aliongoza kukataa magoli ya Simba. Leo
Offside zilikuwa nyingi.
Frank Komba ndio mwamuzi aliongoza kunyanyua kibendera. Tunaposema, tunapozungumza waandishi wa habari mtuelewe nini tunazungumza sisi nasi watoto wa mjini. Mungu katunyima hela tu, lakini tuna akili ya kujua nini kinachofanyika.
Kisugu, lakini ile mechi si ilikuwa ya kirafiki?
Na ndio maana nikasema ninyi waandishi wa habari kuna muda mnashiriki. Nyinyi katika muda waandishi wa habari mnaingia kwenye propaganda. Haiwezekani mechi ya kirafiki ya waandishi wa habari na marafiki wa Engineer. Frank Komba ndo mwamuzi. Leo Frank Komba anakuja kufanya madudu katika uwanja. Leo
Lakini Kisugu, ile si ilikuwa tu ni mechi ya kirafiki au umeshaunganisha doti?
hivi leo uzito ukubwa wa Frank Komba wa kuchezesha mechi za mtaani ni mkakati, na ni mkakati ambao unawaambia wana Simba tukae makini, tuwe makini zaidi ya makini. Na ndio maana nilisema mechi hizi za mwisho TAKUKURU chukueni nafasi yenu kuhakikisha kwamba bingwa wa haki katika nchi anafanyaje, anapatikana.
Unamaanisha rushwa itakuwa kubwa zaidi?
Lazima umakini uwepo. Wewe leo nendeni mkaangalie zile offside.
Kwa tunaziona. Sio makosa ya kibinadamu.
Niwaombe sana kamati ya masaa 72. Wende wakamwangalie Frenki. Mimi rafiki yangu, lakini sina sababu ya kuficha, namtaja.
Lakini ni makosa ambayo
Na moja sababu ya kumtaja, ajue yeye ni tegemezi la taifa hili. Na ameshapewa mechi za kafu, alipopewa mamlaka kwenda kutafsiri sheria 17 akasimama kwenye nini? Kwenye haki. Leo Frenki anatutia mashaka. Wiki bado. Pale Gymkhana, wewe kuwepo? Wewe mwandishi kuwepo? Frank Komba alikuwepo kuwepo? Hivi leo mechi ile ina uzito gani Frank Komba kuwepo kwenda kufanya maamuzi? Leo anakuja kutoa offside za ajabu hapa.
Lakini tumeshashuhudia marefa mbalimbali wakicheza mechi za kirafiki.
Nendeni mkawaambie mpira ni mchezo wa hisia.
Lakini Kisugu,
Mpira ni mchezo unauma. Mpira ni vita.
kwa hiyo umeshaunganisha doti tayari.
Mpira ni vita. Mpira unauma. Kuna muda lazima tuzungumze ili mambo ya ajabu yasije kufanyika katika viwanja hivi. Leo wachezaji wanajitoa kwenye jasho na damu, wanahitaji haki inatendeka. Wakati naongea nanyi waandishi wa habari nilisema mechi za kimkakati hamkutaka kunielewa, nafikiri leo mmenielewa. Ametumwa hapa Frenki kuja kufanya vitu vya ajabu kwenye uwanja.
Lakini kiuhalisia mechi za mwisho waga zinakuwaga namna hii. Ushindani unakuwa mkubwa.
Kwa hiyo ndio offside vile, kiuhalisia offside zile.
Ushindani unakuwa mkubwa.
Kiuhalisia vile offside. Sisi toka mwanzo ni washindani.
Kisugu
Moja katika timu ambazo baadhi ya waandishi wa habari wamekiri, namtaja kwa jina ndugu yangu Hansi Rafael, amesema timu ambayo inapata ushindani wa kweli na inapata matokeo ya kweli ni Simba.
Sport.
Sisi tunahitaji ushindani. Tunahitaji ushindani, tunahitaji haki. Maana yake tunahitaji tafsiri ya sheria 17 ikatafsiriwe. Ukikosea tutakwambia hapo umefanyaje? Umekosea.
Kwa hiyo Kisugu, katika tunapokwenda kumalizia ligi mechi hizi, waamuzi wanakwenda kuchezesha mechi za kirafiki hizi wajiangalie.
Bado mimi naendelea kuiomba taasisi ya kuzuia rushwa TAKUKURU. Moja katika taasisi ya watu ambao watiifu sana na weledi sana TAKUKURU. Wakasimame kwenye mechi zilizobaki ili bingwa wa haki afanyeje?
Hapa.
Apatikane. Bingwa wa ligi ya NBC ndio anakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tusiende kumpata bingwa kwa njia za magumashi katika nchi. Mpaka sasa hivi niseme na nitaendelea kusema, nisiwe mnafiki, kwa sababu mama yangu alileta siku moja katika dunia na nitaondoka siku moja katika dunia. Ikatokea bahati mbaya kuna timu nyingine yoyote katika ubingwa tofauti na Simba, sitaikubali na nitasema ubingwa wao haramu na mpira wa Tanzania umebakwa.
Hautakubali. Yaani ikatokea msipochukua wenyewe ubingwa, kwa sababu timu ambayo inakaribia ubingwa ni Young Africans.
Mimi binafsi mwaka jana mimi nilisema kadi mbili nyekundu kwenye nchi zimefutwa na zote kafaidika Yanga. Wai? Mwaka huu tumeona mpaka kamati ya masaa 72 inaipongeza, imetoka hadharani imekiri kwamba goli la Simba lilikuwa goli halali. Mama Doris anasema siku zote ukimwona kobe juu ya mti Basi ujue kapandishwa.
Kapandishwa.
Ukiona Yanga inaongoza ligi kwenye nchi, basi ujue makosa ya kibinadamu na kuwa msemo ambao mmeutengeneza nyinyi waandishi wa habari kwa propaganda zenu. Yaani leo waandishi wa habari, mtu akikosea mnageuza maneno, mnasema makosa ya nini? Ya kibinadamu. Hivi kuna hukumu Mungu atakuacha katika dunia kwa sababu makosa ya kibinadamu ulizini? Mmetengeneza nyinyi msemo. Tuwasaidie chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF, wanafanya kazi nzuri. Bodi ya ligi wanafanya kazi nzuri. Kwa nini tushirikiane na watu wachache wanaharibu mpira kwenye nchi? Why? Guys, niwashukuru sana waandishi wa habari.